Kuambia hapo awali nimepata mgeni na siku ya leo katika Ilikuwaje nimepata mwigizaji Nick Mutuma. Karibu sana na kufuatilia kwa ukaribu sana by the way.
Asante sana.
Safari ya mwisho niliweza kutizama Disconnect kwa Netflix.
Ah, shukran.
You're a natural.
Nashukuru sana, tunajaribu.
Umefanya uigizaji kwa muda gani kwa jumla?
Nilianza hii maneno ya filamu 2008.
Just the other day.
Ndio, 2008 ni kitambo, 2008.
Imagine 14 years.
Kama almost 12 years sasa, ni 14.
14 years. Yeah.
So we've been in the game, tumekuwa tukichapa hii usanii for about 14 years.
Okay.
Lakini saizi ndio naweza sema things are really beginning to open up.
Really?
Yeah.
How do you get yourself to Netflix, by the way? What's the process?
Sasa nikiambia kila mtu sasa kila mtu atakuwa Netflix.
Ah.
Kenye naweza sema ni kwamba so lazima kwanza uwe na movie na movie yenye movie ya quality, movie ambaye watu wa Netflix wanaangalia, wanasema wanaona kwamba hii movie inaweza kuwa accepted in all parts of the world, kwa sababu Netflix ni global platform ya filamu.
Do you apply? Okay. Yeah.
So once you cross that line, sasa ndio mnaanza stories za negotiation.
So ina maana kwamba hata ukifanya filamu inakugharimu hela nyingi sana, eh?
Well, unajua, kuambia ukweli, hii market yetu ya Kenya, zile movie ambayo tuliweka last year on Netflix, hizo ndio movie za kwanza kuingia hiyo platform kutoka hapa. So unajua wanasemanga pioneer huwa to enjoy the fruits, ni wale wanakuja baadaye.
Yeah.
So obviously because it's the first time, wow, rates hazikuwa the greatest, but I mean venye watu walipokea movie was amazing.
Yeah. Yeah.
Watu walifurahia hizo movie sana. Zilikuwa movie tatu za Kenya. There was Disconnect, there was Sincerely Daisy yenye mimi nilidirect, alafu kulikuwa na 40 Sticks.
Okay.
Na Wakenya walipenda hizi movie sana, walizi celebrate.
Yeah.
So I imagine the more we have Kenyan movies hapo, the more people are going to make good money from it.
Okay. So unasema sasa kutoka hapa uigizaji wa lugha ya Kiswahili itakuwa ni ngumu. Wajua mara nyingi watu wanasema kwamba oh, inakuwaje bwana movie zetu za Kikenya saa nyingine tunajisahau kidogo, tunazungumza Kiingereza, mbona tutumie lugha ya Kiswahili kama Watanzania, umenielewa eh?
Ni kweli. I think mi waambia watu wa Kenya sisi tunakuwa kama sponge because unajua tuko hapo katikati ya Africa, so we take in kila kitu. We take in things from West Africa, South Africa, pia wazungu walikuja hapa. We have a lot of influence and that's not a bad thing, sio kitu kibaya.
Okay.
I think saizi we are going through a revolution ambaye watu wamekubali Kiswahili as our language, as njia yenye tunaweza ji express, and in the next few years Netflix itakuwa imejaa na content ya Swahili, kwa sababu Swahili saizi hata South Africa wameanza kufundisha watu Swahili.
Kiswahili, yeah.
Yeah, so Kiswahili ndio future. In fact, zile siku ambayo watu walikuwa wanasema ni lazima ukuwe unaongea Kizungu kuwa successful, hizo siku zimepita.
Zimepita. Okay. Kuna movie yoyote pengine ya lugha ya Kiswahili iko njiani ama?
Ziko nyingi, ziko nyingi. Even me kuna moja napika saizi na writer fulani anaitwa Ibra. Ibra ameandika hii series inaitwa Maria. He's a very talented writer. Sasa saizi tuko pre-production.
Yeah. Okay.
Ndio tunajaribu kuona itaenda wapi.
Okay. Uigizaji sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi.
Hususan kwanza kama una mahusiano yako ya kimapenzi. Umeelewa eh?
Nimekuelewa?
Una wazazi, unajua tena wazazi wetu eh? Sasa kuna scenes zingine kidogo zinasonga sana. Kwa nije kwanza kumzungumzia mama, baba, ndugu zako, nitarudi nyuma ili tuweze kujua ni Mutuma ni nani.
Yeah.
Kwa sasa tuko kwa kazi yako eh.
Hakuna shida.
Mama anapokuona jamani, kijana wangu namna hii, anasemaga nini jamani?
Kwa kweli ilikuwa venye nilianza hii usanii 2008, nilikuwa kwenye program fulani ilikuwa hapo Citizen TV, ilikuwa inaitwa Tabasamu. Tabasamu, role yangu nilikuwa na Sugar Mami.
We.
So yani hiyo time ilikuwa tricky sana, hata shosho wangu nikaa alikuwa ameboeka na mimi, yani kulikuwa attention nyingi sana, like unajua kijana kwa university amesoma, ni kwa nini anafanya hizi tabia na anazifanya on TV.
Yeah.
Lakini for me it was very important ni waeleze na waelewe kwamba hii ni acting, ni tofauti na real life. So Mzazi wote anasikiza saizi na anaona hizi mashows, most of the time hizo vitu zinakuwaga tunaziita mechanical. So hata kama una kiss mtu, kuna watu kama 20 nyuma yako wanakuwatch, eh? Na unafanya hiyo kiss ndio ikuwe authentic, kwa sababu binadamu si wana kiss, si ni kweli?
True.
Si binadamu wanapigana, binadamu wana it's part of being authentic, unajua.
True. True.
Na the most important thing ni watu wakumbuke ni kazi, ni kazi kama hii kazi unafanya saizi.
Yeah. Lakini mimi nimejawa na wivu siwezi.
Hii ni kitu inabidi.
Na mpenzi wako imekuwaje for her?
So for her, tumekuwa pamoja for a very very long time, na sasa pia yeye amekuwa msanii, ako hapo Maria, ana actually ya Sofia hapo, and ameelewa na
Initially was it an issue?
initially it was definitely an issue, but even now pale tumefika, hata kuna roles zingine hatufanyi tena, unaona kama now
Kama gani? Oh, I told you.
kuna roles tumesema hatufanyi, kuna roles tumesema hatufanyi kwa sababu ya ile heshima tuko nayo for one another and what we're trying to build as a couple, because in as much as it's funny because mimi kama mwanaume acting those roles ilikuwa sawa, lakini now imagining my partner anafanya the same thing, kuna hiyo double standard, like, inakuwa ngumu sana.
Okay. Oh. Yeah. Men are selfish. Umeona? Umeona?
But you see, at least nakuwa honest, at least nakuwa honest.
Umeona? Unajua, which I like.
Yeah.
Umeanza mahojiano kusema unajua nini nini, lakini lazima watu waelewe ni kazi. Ni kazi kama hii yako. Alafu sasa mpenzi wako, nilijua hapa ndio interview inaanza.
Ah,
Mpenzi ameanza kuigiza, umepanga vile kuna roza tufanye by the way as a family.
sasa kenye tunafanya, sasa kenye tunafanya, kenye tumeamua sasa ni ma action movies.
There's no kissing. Oh.
Hizo ndio sasa zitakuwa focus yangu moving forward. Na pia unajua
Lakini mbona wanaume mnakuaga hivyo?
hiyo ni swali ngumu sana. Hiyo ni swali ngumu sana. But wanaume ni watu wazuri.
But your, yeah.
Si unaona Valentine's venye this time hatujagoma hii men's conference.
Hakuna.
Round hii tumetulia nyumbani.
I know.
Corona imetuweka nyumbani.
I know. Wow, but your baby mama is very beautiful.
Asante sana.
We, Bridget Shigadi.
Bridget Shigali.
We.
Taita's finest.
We, mulipatana wapi?
Independent. Yeah, Bridget tumepatana kitambo. 10 years ago.
Oh, really?
We met through a mutual friend mwenye alipass away, Carlos. But yeah, it's just been, tumekuwa pamoja, tumekuwa pamoja.
Unajua huwa si rahisi kupata hot na hot together.
Ni ngumu.
Muna handle vipi by the way your pressure? Because you know, well, yeah.
Yeah.
Yeah, thank you. That's when you say thank you.
Asante sana, asante sana. I mean, it's, no, Bridget is phenomenal. She's a very beautiful woman, lakini pia anakuwaga very grounded.
Yeah.
And I think kama mwanaume you need somebody who can build, who you can, who you know, huo mtu anaweka hiyo foundation ya kwanza. Sasa ndio unajenga.
Okay. Okay. Mnasema mmekuwa pamoja for 10 years.
Yeah, 10 years.
Wow, what's next? Pete nini?
Ah, sasa ningependa umuite hapo umuulize.
I know, excuse me, that is your question.
That is my question.
Yes, when are you putting a ring on it?
Well, hiyo swali ni swali nzuri sana.
Mm-hmm.
And let's see, God willing, venye kutaenda.
When are you planning? Mbona hii swali imekusumbua?
Haijanisumbua, haijanisumbua. Unajua, I mean, umeniweka on the spot, lakini mpaka nimeanza kutoa jasho.
Really?
I believe, it's something that I want to do.
Yeah.
It's something that I'm working towards. Ngoja niachie hapo.
Okay.
I think that's a good answer.
Okay. Okay.
Yeah.
So I will not steal your thunder.
Umetosheka.
It's fine, it's fine, it's fine.
Okay.
Baby number 2?
Hey, these questions are tough. These questions are tough. In the year of our Lord Corona pandemic, hata tufikirie hayo saizi.
Uh-huh.
Plus unajua Bridget saizi
But it's been tough, eh? Kwa nyinyi kwanza waigizaji, eh?
it's been tough, lakini unajua uzuri wa this time that we're living in, unajua hatutegemei uigizaji peke yake. There's so many different things that watu wanafanya siku hizi.
Mm.
Social media pia imefungua njia nyingi.
Yeah.
Na yeah, so na mabiashara ndogo ndogo. So we thank God at least, tumeweza Stay afloat.
Okay.
And saizi focus sana ni to, when you have a child, mtoto anaanza shule soon. That's where our focus is at.
Okay.
So everything else will take a back seat.
Do you guys live together?
Hey, interview, interview. Yes, we live together. We live together.
Okay.
Yeah. She's my girl. She's my girl.
Sasa mwache kutafuta Nick Mutuma. Unajua watu wanafikiriaga hapa nje ati.
Unajua ni kwa sababu huwa hatupost sana sana kwa social media because we respect our privacy, especially her, yeye anakuwaga mtu private sana.
Yeah. Kama mko pamoja, yeah.
Unajua ubaya ya hii social media siku hizi inakuja na a lot of benefits, lakini pia unapata watu hawakutakii mema.
Hakika, hakika.
Unajua, unaona yani watu wanaanza kutafuta makosa kwa ma relationships.
Hata wewe mara nyingi kupost imekuwa ni ngumu. Mwa ni mtoto wako.
Yeah, and it's just because I want to protect what we have.
Okay. Oh, wow. Wow.
Yeah.
Kwa hivyo hawa watu ambao wanashinda saa yote #couplegoals, unaweza kusemaje?
Hiyo ndio strategy wame decide. Well, sijui kama ni strategy ama tu wanapendana and they want the world to know. I just think lazima kukuwe na, you must know how to draw the line, ujue this is, yeah, this is as far as I can go, because the more you share, the more you're going to have to keep sharing.
I need to protect this, eh? Yeah.
So honestly siwezi ongelea hiyo. Kila mtu anakuwaga na njia yake, yeah, to each their own.
To each their own. Okay.
Kila mtu is just doing their own thing. And tunawaheshimu, we respect them.
Okay. Okay. Nick Mutuma, mwigizaji mkubwa sana hapa nchini Kenya. Msikilizaji, kama hujaweza kutizama Disconnect na movies kibao ambazo ameweza kutengeneza, then head to Netflix ili uweze kutizama. Takaporudi hewani, ningependa sana kujua kutoka kwake sasa hivi bado anaigiza ama ameanza sasa, like fully, he's become a director. Iwapo na swali kwake 22494. Karibu sana kwenye kipindi. Niko naye Nick Mutuma katika Ilikuwaje siku ya leo. Na Nick,
Niaje?
poa sana. Aha.
I'm ready for these questions.
DM yako ikoaje?
Nini hiyo?
DM.
DM. Ah, DM siku hizi, unajua siku hizi kuna kuwaga na DM mbili, eh? Kuna DM yenye wale watu unaongea nao regularly. Alafu kuna ile request.
Okay.
Unajua Kenya naongelea. Sasa huko huwa sibonyezi ile request.
Okay. Okay.
Siangalii.
Utaki maneno.
Sitaki maneno nyingi, sitaki distractions.
Okay. Ushajipata kwa harakati kwamba jamani kuna wakati mwingine unapata majaribu?
Nikisema hapana itakuwa uongo, because unajua wanaume tunakuwaga na wanaita wandering eye. Lakini inaishia tu hapo.
Wondering I na Bridget. Nick, kwa msikilizaji anayekusikiliza sasa hivi amekufuatilia, mashabiki wako, pengine nikurudishe nyuma kidogo, utueleze Nick Mutuma ni nani?
Okay.
Okay, ulizaliwa wapi?
Yeah.
Umekuzwa wapi? Ndugu zako, familia yako tu na maisha yako utotoni kufikia sasa hivi.
Okay. So Nick ni msanii, ni actor, ni baba, ni director wa filamu na adverts za televisheni. Na Nick tu ni mtu ambaye tu anapenda kuishi low key, ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi yake na ni mtu anapenda familia yake sana. Nimekuwa kwenye hii industry for a long time, venye nimekuambia, 10 years plus. Na mimi nimegrow kwa hii industry kwa sababu venye nimejua nimekuwa 18, saizi mimi ni mzee. Nimepitia vitu mengi kwenye hii industry lakini naipenda sana bado. Napenda movie zetu, napenda wasanii wetu, whether it's music or film, na tutaendelea sasa ku build. Sasa nimekuwa mbele ya camera for a very long time kama actor, lakini sasa tumerudi nyuma kwa sababu tunataka inabidi sasa tuache legacy.
Okay.
Hatuwezi kuja tuwe sisi ndio tumetawala from when we start to when we end. It's time pia tuanze ku create hizi opportunities.
Yeah. Upatie watu wengine nafasi, eh?
Sasa hiyo ndio ilinifanya nirudi shule 2018, nikaenda US, nikaenda UCLA, shule ambayo inajulikana sana kwa hii mambo ya film.
Wow.
Tukasoma huko kidogo, tukarudi hapa, and long story short, tumeingia Netflix na that's what we want to keep doing. We want to keep making movies that tell our stories.
Okay. Okay. Umezaliwa wapi?
Actually, nilizaliwa Meru. Nilikwambia TZ, it was a mistake.
Okay. Okay.
Nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo.
Yeah.
Nilizaliwa Meru but nimelelewa Dar es Salaam.
Okay.
Mahali panaitwa Mikocheni B.
Umesoma Dar es Salaam?
Nimesoma Dar es Salaam kutoka class 1 hadi year 9.
Okay.
Year 9 ilikuwa form 1.
Wazazi wako walikuwa wanafanya kazi huko ama ilikuwaje?
Walikuwa madiplomas huko.
Okay.
Yeah, so ndio tuka grow up huko then.
Kwa hivyo wewe ni mtoto wa geti kali, mtoto wa diplomat, my friend. Unajua shida. Niko unajua watu lalanga njaa hapa nje.
Hizo shida kila mtu anapitia ukiwa university, kuna unajua, I mean, but honestly mi siwezi sema kwamba ati mi wazazi wangu walifanya job, na actually nilikuwa na have conversation na rafiki yangu kwamba hii Kenya tunafaa tuache kuchampion hii narrative ya yani watu lazima wakue, yani wale watu wanakubalika ni wale ati wametoka kwa mashida, kwa sababu bado industry hata kufika pahali tumefika, hata kama tumetoka gate kali, tulifanya kazi.
Ah, yeah. Yeah. Watu ni tofauti kwamba sote hatuwezi kuzaliwa maskini, sote hatuwezi kuzaliwa matajiri, na ndio maisha tu.
Ni kweli. Ni kweli.
And I love that about you kwamba hautajifanya kwamba ulikula shida. Ukula shida, ukula shida jamani. Ama yani ni ukweli. Eh?
I mean, it's inakuwaga funny cause hata nikiwa venye niliingia, venye tulirudi TZ Kenya, unapata watu wanakuita babi. Unajua hizo vitu mi sikuwa nazielewa why naangaliwa in a different way.
Yeah.
Unaingia college, you feel like you don't fit in because you may have been privileged to some opportunities. It's not right.
Okay. Yeah.
It's not right.
You don't choose where.
Yeah, you don't choose where you come from.
Yeah, absolutely.
Na si ati nasema ati wazazi wangu ni mabilionea, lakini walifanya kazi sana ku ensure watoto wao wako poa.
Mko wangapi kwa familia?
Watatu.
Okay. Wewe ndio ah, ala.
Mi ndio wa kwanza, first born.
Okay. Ndugu zako wengine?
Niko na kakangu ako Poland, anacheza mpira. Sister yangu ni lawyer hapa Kenya.
Okay.
Yeah, she's the second born.
Wow.
Yeah.
Unajua kuna kitu ambacho kinafurahisha mzazi kama kuona watoto wake wote wamefuzu.
Yeah, we try to make them proud.
You know, eh? Yani ni baraka kubwa, ni baraka kubwa zaidi. Sasa funga harusi umalize.
Sasa nifunge hiyo chapter tu mara moja.
Ufurahishe wazazi sasa kabisa.
Hiyo ndio plan, hiyo ndio plan.
Eh? Ndio plan, eh?
Lakini everything at its own time kabisa.
Kabisa. Wajua hivi vitu havitaki mbio pia, eh?
Ni kweli.
Lakini umekaa muda mrefu.
Ah, unajua hata hiyo 10 years, unajua hiyo 10 years inakuwaga on off.
Miaka 10. Okay.
Unajua mna date for some time, things don't work out, you break up, mnaenda kugrow, mnarudiana. That's life. Haikuwagi a linear road, inakuwaga na curves and bends.
How has it been, by the way? How has it been, mahusiano yako?
It's like I said, I've grown. I've grown from a boy to a man, and my outlook on things saizi ni tofauti. Na venye pia unajua kila kitu ina change with growth and na ukipata mwanamke ambaye anakuzalia mtoto na unaona kweli, yani she, you know, she, it's a, let me tell you, parenthood is a beautiful thing.
Okay.
Acha niseme hivyo.
Yeah. Yeah.
It changes people. Ili ni change mimi.
Really, eh? How so?
How so?
Yeah.
I just became more grounded, unajua? Yani natakanga tu kukaa home tu. Ni watch TV, nicheze na mtoi wangu.
Umeacha mbwembwe? Oh.
Nimeacha hii maneno ya kuzurura sana, unajua, 'cause it's either I'm working or I'm with my family, 'cause I'm working towards something now.
Eh. Uko nyumbani na mtoto wako. Yeah.
And now many men, nimesikia wanaume wengi wakisema kwamba wakipata watoto ndio yani wanapata hiyo morale, hiyo motivation ya kuchapa job. So hata mimi niko kwa hiyo box
Okay. Ushawahi kuwa trolled kwa social media?
sana.
Hakika?
In career yangu yote nimekuwa trolled for very many things.
Really? What was the worst troll?
Well, I don't even want to touch on those things, but hii social media iko na uzuri wake na iko na ubaya wake, kwa sababu anybody anaweza enda kwa simu yake, kwa keyboard yake na aseme kenye anataka kusema kukuhusu. Ni kama venye tulikuwa tunakuwa bullied in high school times 50,000, because and unajua watu wanajificha nyuma ya mask, unajua, so it's a very horrible thing. But I mean, mi huangalia kama part of being in this industry.
Hii industry yetu yani kuna vitu zingine hauwezi escape. Industry yetu ni kama siasa. So you just have to be strong and unasonga mbele tu.
Worst troll though. Kuna kitu moja huwa kinasemwa tu nashindwa tu sasa hii jamani, surely.
Ah, lakini
How do I get past this?
sasa nikianza kurevisit hizo vitu ni kama najirudisha nyuma. I don't really want to focus on the past.
Hakika.
Just focus on being on the present and being present in the present.
Okay. Umesikia kizungu? Be present in the present. Okay. Wow. Do you feel kama Kenya ime appreciate industry ya uigizaji? Yaani kwamba serikali imeweza ku appreciate na recognize kwamba kuna hii industry na inahitaji support kubwa zaidi ili kuweza kukuza vipaji zaidi.
Kwa kweli hii serikali imejaribu. Imejaribu sana. I feel like unajua kama last year wamepatiana almost 20 million kwa different filmmakers kutengeneza mamovie zao. Mi nitaongea kuhusu filamu only.
Wow.
I can say Kenya Film Commission wanachapa job. Wanajaribu sana ku mentor, ku create opportunities for young people. Wanajaribu wako na hizi ma programs ndogo ndogo za training na wanazioffer hizo programs free of charge. So saizi honestly kama mtu anataka kuingia in the business of filmmaking, the only person mwenye anawa restrict ni yeye mwenyewe, that person, because opportunities ziko sahi. I feel like pia yani with the technology that we have, mtu anaweza shika simu na shoot movie nayo saizi. Unaona yani hizi ma viral content za kina Eriko, za kina Blessed Njugush, unajua it's all about the creativity siku hizi. It's not about who you know, it's not about who is creating which opportunity.
Yeah. Okay.
Yeah.
Maneno yako ya mwisho kwa mashabiki wako na kusikiliza sasa hivi tukimalizia.
Ah, mashabiki wangu,
Mashabiki.
ningependa kusema asante sana for tuning in and najua hii Kiswahili yangu yani sio, nimejaribu lakini nimetry.
No, by the way, sana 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 kika.
Ah, shukran. Asante.
Yeah.
So yeah, ningependa tu kuwaambia waendelee kusupport mimi kama actor, waendelee kusupport mimi kama director na wajue kwamba hii industry haiwezi grow bila support yao.
Okay.
Yeah, let's spread love.
Wacha nikusomee SMS mbili tatu za mashabiki hapo kwa Twitter. Evans Riga anasema I remember him kwa Sugar, especially pale South Africa. Okay. Ndani ya show Nick Mutuma, I'm a big fan of yours.
Asante sana.
Endelea sana, tunakufuatilia kwa karibu, lakini maswali ni moto. Huyu ni nani anachoma? Masawe, ask him about Tanasha. What about Tanasha?
What about Tanasha? Hata mimi nimeshangaa. Story gani hiyo?
Anasema alikuwa ni ex-boyfriend.
Girlfriend, ex-girlfriend.
Samahani, ex-girlfriend. Yeah. Okay. Do you still talk? Okay.
Still talk.
Okay.
Yeah.
Mnaambiaganaga nini? Ama saizi mama, baba.
Eh, habari ya mtoto?
Okay.
Uko poa?
Okay.
That's good.
Anakusupport?
Kwa mbali tunasapotiana.
Okay, kwa mbali. Okay. Sawa.
Respectfully.
Yeah. Okay. What happened?
See life, not all relationships work out.
Mahusiano huvunjika by the way, ni vya kawaida eh?
Eh, ni kweli.
Okay. Safi.
Yeah.
Nick, kwa heri.
Eh.
Interview imeisha.
It's been real.
Sasa mimi sitaki maneno. Hii ni swali imetoka huku. Sitaki maneno. Usinifuate na mdomo.
Ah, ah, ah. Inaweza isha hapo. Hapo ni sawa.
Anyway, thank you so much Nick kwa kuja studio zetu siku ya leo. Nafurahia sana unavyosema kwamba serikali hakika iko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wameweza kusupport industry ya uigizaji. Okay. Kwa hivyo mtu ambaye anataka ni ubunifu wake na yeye ni mwenyewe tu ajisukume kama kijana eh?
Wanajaribu sana.
How old are you, Nick, before uondoke?
Absolutely. Right now, I'm in my 30s, early 30s.
Oh, okay. Wow. Kwa hivyo safari ndefu, mambo mengi unaandaa eh?
Bado, safari bado. Tunajaribu.
Okay.
Yeah, day by day.
Wow. Thank you na kila laheri eh?
Asante sana.
Msikilizaji, asante.